Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele siku hii ya leo. Lakini nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali pindi habari mpya zinapowekwa hapa. Na bila kupoteza wakati tunazo dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuriko da mamia ya nyumba barabara za jaa maji, mtumbwi watumika uokoaji, bodi yaonya siku tatu ngumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mamlaka ya uwekezaji kubana watendaji, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania ya saini mkataba ajira Saudia, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. NMB taasisi za sheria kushirikiana kimkakati, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Umi ahimiza wasichana wasirubunike kwa chipsi, habari katika ukurasa wa 4. 572,338 kidato cha 4 kuanza mitihani leo, habari katika ukurasa wa 3. Mchengerwa sitaki walimu waonewe, nitawalinda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tulia ahadharisha wananchi kutumika kuvuruga amani, habari katika ukurasa wa 3. CRDB yadhamiria kuimarisha kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tendwa lilihojiwa baraza la mawaziri, tuhuma zilikuwa kuwatembelea wapinzani, akidhaniwa ni miongoni mwao, asema alijibu na kueleweka, aeleza msimamo wake kuhusu tume huru ya uchaguzi, katiba mpya, msemaji wa serikali Jaji Mutungi wazungumzia maoni yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Nukuu ya John Tendwa, nilikuwa navitembelea vyama vya upinzani kuliko chama tawala, nikaambiwa natembelea sana upinzani, kwa hiyo mimi ni mpinzani. Nikasema hapana, naijua CCM tangu tano. Habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mvua ya zua kizaazaa da Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6. Hofu ya uchaguzi inavutia ndimu mijadala bungeni, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Siasa, Makonda atetea uteuzi wake CCM, habari katika ukurasa wa 4. Mikakati Tanzania mbioni kuwa kitovu cha madini Mahimbali, habari ni katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Dr. Tulia ataja siri ya ushindi wake IPU, anika kwa wanambea jinsi Rais Samia alivyowezesha ushindi wake wa kishindo, afunguka jinsi mabalozi walivyofanya kazi kubwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kidato cha 4 kibaruani leo, habari katika ukurasa wa 4. Mawaziri watekeleza maagizo ya Rais Samia, Dr. Mwinyi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza tishio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mavunde atakiwa kutatua mgogoro wa wananchi GGML, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nsekela ataka ushirikiano kukuza kilimo Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nguvu za pamoja hupunguza vitisho kwa wanaharakati, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majanga, mvua yaleta athari nyumba, mali, miundombinu ya katika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. NECTA yatoa namba udanganyifu mitihani kidato cha 4, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. TGNP yataka ongezeko wanawake viongozi madarakani, habari katika ukurasa wa 4. Makonda mwenyekiti Kitwanga, malizeni ugomvi msivuruge. Israel yaeleza sababu mashambulizi hospitali ya Al-Shifa. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika Biteko azindua kituo cha kisasa cha kujaza gesi asilia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Ancelotti amtoa Bellingham England, habari katika ukurasa wa 21.
Gamondi ataja ilipo jeuri yake Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rungu la Makonda, kutua kwa watumishi wasio waaminifu, atoa maagizo kwa kamati za siasa za chama wilaya mikoa, aagiza watakaobainika kuwa chanzo cha migogoro wachukuliwe hatua kwa kuharibu kazi nzuri ya CCM. Awapigia simu live mawaziri Mavunde Bashungwa, awataka kujibu hoja kutatua changamoto kadhaa. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Tulia azidi kuanika siri ushindi wake IPU, habari katika ukurasa wa pili. Wanafunzi 572,338 kuanza mtihani kidato cha 4 leo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mvua daa mafuriko kila kona, habari katika ukurasa wa 6. SMZ TRA kushirikiana kuhamasisha ulipaji kodi, habari katika ukurasa wa 10. Wabunge wa EALA Tanzania Kenya wacharuka bungeni, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Msako wa DC Lushoto wanasa watoto 34, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti hili likiandika Novemba 5, tarehe ambayo Makonda alianza ziara yake kanda ya Ziwa Victoria. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni tutaipa kipaumbele sekta ya elimu, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Ongezeko la bajeti ya ajira za walimu kuinua ufaulu. Wanasaikolojia wachangia mabadiliko sekta ya afya hafidhi. Wizara ya Nishati SMT SMZ zakubaliana kuimarisha ushirikiano, habari katika ukurasa wa 4. Serikali kuwapa ushirikiano wa wawekezaji Biteko. Mkutano wa Biden Xi Jinping waleta matumaini, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kupeleka gesi ya magari mikoani, ni ile inayotumika badala ya petroli na diesel. Kituo cha magari 800 kwa siku chazinduliwa. Ujenzi wa vituo vingine 12 jijini Dar es Salaam. Asilimia 72 ya kaya zote Tanzania bara zimefikiwa na umeme, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Open University of Tanzania wapiga hatua mradi wa HEET, habari katika ukurasa wa 3. Maendeleo huletwa na sekta binafsi na serikali, Biteko, habari kwa urefu ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania kujitangaza mkutano wa COP 28, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, lenyewe limeandika hii sasa sifa, Gamondi ataka winga striker, awasilisha ripoti kabla ya dirisha halijafunguliwa, aitisha kikao kambini, awabana wachezaji. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Mastaa Simba tumewasikia, ngoma anika kila kitu, Kadena Adema Cheche, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika championship mambo ni moto, JKT Queens labda mwakani tena, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa nini try again Mangungu, habari katika ukurasa wa 16 hadi ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Striker Mghana aliliwa kila kona, habari katika ukurasa wa 18. Mzuka wa gofu na mwanaspoti, pisi kali za gofu, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika World Cup qualification Jumamosi ni Niger versus Tanzania, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Morocco. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti za spoti, michezo, burudani na utalii lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwa ukubwa katika ukurasa wake wa mbele ni Mamelodi AFL. Gazeti hili likipambwa na picha ya mabingwa wa kombe la African Football League Mamelodi Sundowns. Lakini pia za spoti limeandika Messi ayahakikishia mataji Inter Miami. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti za spoti. Magazeti ya habari, habari za michezo mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia atoa ndege Taifa Stars, Rage azing'ata sikio Simba Yanga, Tanzanite wabanwa nyumbani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Harmonize ashinda tuzo tatu Marekani, habari katika ukurasa wa 21. Nyota wa Ghana afya uwanjani Albania, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.